Jeshi la Polisi mkoani Morogoro kupitia kitengo cha dawati la jinsia na watoto limefanikiwa kumfichua mlemavu wa miaka 9 aliyekuwa amefichwa ndani na wazazi wake katika mtaa wa Kilongo, kata ya Mkundi, manispaa ya Morogoro. Mtoto huyo aliyezaliwa mwaka 2014 amebainika kufichwa katika familia ya Joseph Masanja na amekuwa akipewa maji na soda aina ya Chemikola kama chakula kikuu. Akizungumza na vyombo vya habari, mkuu wa dawati la jinsia na watoto Inspekta Daktari Mwanaidi Luena amesema alipokea taarifa fiche kutoka kwa wananchi wanaoishi maeneo hayo kuwa kuna mtoto mwenye ulemavu amefichwa, na jeshi la polisi kuchukua hatua ya kufika na kumuona mtoto huyo. Hii ni Nia 24 TV, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Mimi ni Samson Simon.
Mimi naitwa Daktari Inspekta Mwanaidi Wena, mchaji wa madawati la jinsia na watoto mkoa wa Morogoro. Tulipokea taarifa kwamba kuna mtoto yuko maeneo ya Mkundi anafichwa ndani. Sasa ilibidi tuje tujiridhishe tuone kama kweli mtoto huyo yuko na anafichwa na kwa nini afichwe. Na tumefika eneo la tukio kama mnavyoona nyuma ndio hiyo hapo, na humo ndani ndio tumemkuta mtoto ambaye ni mlemavu kabisa, ambaye hawezi kukaa, ni analala. Na tumeangalia kweli mtoto anaonekana alikuwa hatolewi hata nje kuangalia hata jua. Na afya ya mtoto sio nzuri, sio nzuri kabisa, na familia inaonekana haina uwezo wa kumlea huyu mtoto. Kwa hiyo tumetoa ushauri kwamba mtoto huyu wamchukue wampeleke kwenye kituo cha Amani Center ambacho sasa wanaweza kupata msaada wa kumlea huyu mtoto na akaweza kustawi katika mazingira mazuri. Kana familia kama mnavyoona, mtoto anashindia kunywa tu majuisi, mtoto hapewi lishe. Kwa hiyo tumeshirikiana na uongozi wa mtaa wa hapa Kilongo, tunaye mwenyekiti na balozi. Tumekubaliana na wazazi wa familia hii, sasa mtoto tumpeleke kwenye senta ambayo atapata huduma nzuri ili aweze kusurvive maisha.
Nzuri, tumpeleka tangao wapi hospitali nani?
Mm. Mm.
Kweli hospitali tulimpeleka, ila wamesema damu ndogo.
Mm.
Lakini mwenzangu, kwa hali hii mtoto takiwa usinywe hata pombe kwanza, tulia kwanza, majirani watajifikiria vipi mtoto kama huu, hali kama hivi, Anaambia wewe sijui kama umechoka nenda nyumbani.
Mm. Hamna mawasiliano. Hamna mawasiliano. Ah, no, hamna mawasiliano.
Haya, sasa mimi nienda nyumbani na mtoto kwa hali kama hii, haiwezekani.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Mwalimu Diana Lukule Daniel, ni mjumbe wa serikali ya mtaa. Kwa kweli nashukuru kwa ujio wenu. Kwa leo tunashukuru kwamba mmefika hapa ili kuja kumsaidia mtoto anaitwa Joseph Masanja. Kwa vile mmekuja hapa, tutashukuru kwamba mtamchukua na kuweza kumpa hizo huduma, kwani mtoto yule kwa kweli ni mgonjwa, anahitaji lishe. Hawa tulioishi nao hapa mazingira yao sio mazuri. Baba anaishi kwa vibarua, kila wakati ni vibarua. Mara nyingi amekuwa akikosa pengine hata mahitaji nyumbani, wanaweza wakalala njaa, wakashinda njaa. Kwa hiyo tutashukuru kwamba kama mtoto atakwenda kupata hiyo huduma.
Ukiwa.